Kurasa inadhaminiwa na Tigo.
Tigo Pesa. Tigo Pesa. Tigo Pesa. Tigo Pesa.
Nunua na uuze chochote. Ni kwa sababu mtandao wetu wa mauzo ni mpana zaidi Tanzania. Unaweza kulipa kwa Tigo Pesa popote uonapo bango hili. Piga nyota 150 nyota 01 alama ya reli.
Smile, you're with Tigo Pesa.
Habari mtazamaji, ni matumaini yangu umzima buheri wa afya. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo.
Ja'ala min duni dhalika fathan qariba.
Watanzania leo wameungana na Waislamu wengine duniani kusherehekea sikukuu ya Eid al-Hajj ambayo huashiria kumalizika kwa ibada ya hija na kusherekewa kwa kuchinja wanyama na kutoa sadaka. Swala ya Eid kitaifa imefanyika kwenye msikiti wa Al Faruq, makao makuu ya Baraza la Waislamu nchini Tanzania BAKWATA, Kinondoni jijini Dar es Salaam, na baadaye kufuatiwa na baraza la Eid ambalo mgeni rasmi wa baraza hilo alikuwa Mheshimiwa Jumanne Maghembe ambaye ni waziri wa maji nchini Tanzania akiwakilisha serikali. Wakiongea kwenye nyakati tofauti mara baada ya kumalizika kwa swala ya Eid, viongozi waliohudhuria swala hiyo wamewaasa Watanzania na Waislamu wote nchini kuitunza amani ya Tanzania na wasiruhusu kamwe amani hiyo ipotee.
Matendo yetu yanayoashiria amani ndiyo yatakayotutambulisha kwa Muumba wetu kesho akhera inshallah. Nimetanguliza tafsiri hii ili kuwataka Waislamu wote na watu wasiokuwa Waislamu kusherehekea siku hii kwa amani na utulivu na kuendeleza kudumisha amani katika jamii, katika nchi yetu kwa kipindi chote cha maisha yetu inshallah.
Maadamu hiyo amani kuna mwahala inapokaa, huko kuvumiliana kuna mwahala panapokaa, ambapo ni moyoni. Nyoyo zao zikishakufa, la Mungu halisikiziki tena. Sasa tunajiuliza, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi katika nchi yetu hii ya Tanzania tumekosea wapi? Kwa sababu miongozo ni ile ile, Qur'ani ni ile ile, wale viongozi wa dini japokuwa ni awamu tofauti, lakini walikuwa wakiongoza vile vile, hadithi zile zile, aya zile zile, Injili, Taurati ile ile, wale wanaongozwa ni wale wale. Haya, hiyo miongozo ya upande wa pili na mabadiliko yake tunaiona. Ni mwahala gani ambapo pamekosewa? Sasa tunaanza kuziona zile ishara za uvunjifu na amani na utulivu na kuvumiliana vinaanza kutoweka katika nchi yetu.
Wakati huo huo, kamishna wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Suleiman Kova pamoja na mkuu wa polisi wa usalama barabarani nchini Tanzania Mohamed Mpinga wameelezea jinsi walivyojipanga kiusalama katika barabara, fukwe pamoja na sehemu mbalimbali jijini Dar es Salaam katika kuhakikisha Watanzania wanasherehekea sikukuu ya Eid al-Hajj kwa amani na utulivu.
Vile vile wachukue tahadhari, uangalifu kuhakikisha watoto wanakwenda maeneo mazuri, lakini vile vile waangalie wanapovuka barabara, wazingatie kuvuka kwa usalama. Lakini sisi jeshi la polisi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunaweka askari kiasi cha kutosha katika maeneo mbalimbali, kwa mfano kuvusha watoto barabarani, lakini hata katika fukwe za bahari hususan katika jiji la Dar es Salaam, vile vile tutaongeza idadi ya askari ili kuweza kutoa msaada na kuhakikisha kwamba usalama barabarani unakuwepo wakati wanapotumia vyombo vya moto.
Kunakuwa na watu ambao ni walemavu wanawekwa ndani, hawapelekwi katika madrasa au hawapelekwi shule. Wale wote ni kero zile katika jamii. Tuwatoe waweze kupelekwa ili wapate haki zao. Kukosekana kwa mambo hayo pia inakuwa ni dhuluma ambayo sio haki kwa Watanzania.
Kubwa ni kama ambavyo hotuba zimetolewa hapa msikitini kuhusu swala la amani. Watanzania tumezoea kuishi kwa amani. Ibada zinafanyika kwa sababu ya amani. Tunasherehekea sikukuu kwa sababu ya amani. Kwa hiyo tuwaangalie sana wale ambao wanaleta maneno ya chokochoko ya kutaka kuchafua amani yetu. Hao ni maadui zetu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Chama cha Msalaba Mwekundu nchini Tanzania tawi la Mzizima jijini Dar es Salaam leo limeweka kambi ili kutoa msaada wa dharura wa huduma ya kwanza kwa watu wanaokwenda kusherehekea sikukuu ya Eid al-Hajj katika fukwe za Coco Beach jijini Dar es Salaam. Akiongea na Kurasa, mwenyekiti wa chama cha Msalaba Mwekundu Mzizima Dr. Sufiani Juma amesema kutokana na umati wa watu wanaokwenda kwa wingi katika fukwe za Coco Beach na kisha kukumbwa na athari tofauti, wameona ni vyema kuanza kutoa msaada huo mahali hapo.
Sisi kama Red Cross na hata jeshi la polisi wapo hapa. Mimi nafikiria waje wakiwa hawana hofu. Waje wakiwa hawana hofu, japokuwa tahadhari inatakiwa wakati wanapoogelea, lakini wakiwa na uhakika wa kupata huduma ya kwanza. Inawezekana hata mtu asiumie, lakini akawa amezidiwa kwa njia moja au nyingine, basi sisi tuko tayari hapa kuwasaidia. Tumekuja kutoa huduma ili tuwasaidie, na ndio moja kati ya malengo yetu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.